Kwa roho ni roho. Bwana Yesu akakwenda kumwambia mtu asipozaliwa kwa roho na kwa maji, huyo mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Akamwambia kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Inatubidi kisi tulivyozaliwa kwenye mwili na tuzaliwe pia na kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu ni roho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana unasikia sema wamwabudiwe, inabidi kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu Kristo hakufanya dhambi. Yesu Kristo alikuwa mwenye haki, lakini Yesu Kristo naye alipitia haya ambayo hawa wapendwa, hawa wandugu wanakwenda kuyapitia siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa utajiulizaje? Utajiuliza ni aje sasa huyu Yesu ambaye hakufanya dhambi, ambaye alikuwa mwenye haki, ambaye alikuwa mkweli, kwa sababu gani na yeye apitie mambo kama haya? Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapoangalia neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 13 hadi 14, tutasoma Mathayo sura ya 3, itasoma Mathayo mtakatifu sura yake ya 3 13 hadi 15. Tusikie gisi anavyosema mahali hapo. 13. Wakati huyo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki zote. Basi akamkubali. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nilitanguliza kusema ya kwamba huyu Yesu hakutenda dhambi kwa sababu alikuwa ni Mungu mzima, lakini naye pia aliyapitia haya. Kwa sababu gani? Yeye pekee anamjibu hata Yohana kwamba imetupasa kutimiza haki zote. Haki zote ni nini? Haki zote ni maagizo yote ambayo Mungu ametupea mimi na wewe, amepea watu wote wa ulimwengu huu. Kama hujatimiza hivyo, hakika itakuwa ni vigumu kwako kurithi ufalme wa Mungu. Maana kila mtu ambaye yuko kwa dunia hii, kila mtu ambaye anaishi anabidi kutimiza haki za Bwana, haki zote. Na ndio kwa maana hata na Yesu alitimiza haki zote, maagizo yote ambayo yako kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yeye hakutenda dhambi, hakubatizwa kwa sababu alikuwa mwenye dhambi, hapana. Lakini alibatizwa kwa sababu ya kutimiza haki zote. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu linasema kwamba Yohana alitaka kumzuia, mimi je, ninahitaji kubatizwa na wewe, lakini wewe waja kwangu.
Amen.
Yesu akasema hapana, unikubalie Bwana, kwa sababu imetupasa kutimiza haki zote. Inawezekana uko mahali hapa, lakini bado hujakamata hiyo hatua ya kutimiza haki zote. Inawezekana unanisikiliza bado hujakamata hizo hatua ya kutimiza haki zote, lakini siku ya leo ningelipenda kukuambia ujiwaze tena vizuri na ukubali hiyo wito ambayo Yesu alisema inatupasa kutimiza haki zote, ili upate kutimiza haki zote na siku moja ukaurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja na wewe uende kukaa katika yale makao ambayo Yesu alisema ninakwenda kuandalia makao, pale nitakapokuwepo mimi ndipo ni mwana nyinyi mtakapokuwepo. Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hawa wandugu wamefanya hatua. Acha kwanza tuwachapie makofi sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa kweli mweye ambao mmefanya hatua hii ya kumfuata Bwana Yesu Kristo, hamjakosea, mmefanya hatua nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Kwa kweli mahali unapokwenda haiko mahali pa mubaya. Wakati mtu anakamata hatua ya kumfuata Yesu Kristo, huyu amekamata hatua nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maana hakuna jina tulilolipewa hapa chini na huko mbinguni isipokuwa hili jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ijapokuwa kuna wengine bado wanampinga Yesu Kristo, lakini ipo siku wataelewa kwamba hakika huyu Yesu Kristo ndiyo aliyekuwa mfalme wa wakati wote. Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ijapokuwa wanapinga, lakini ipo siku, maana maandiko yako wazi, ni yeye atakayehukumu ulimwengu. Sasa we kama bado Unaambatana na imani zingine ambazo hazifai. Lakini ningelikusisi pia leo ufanye hatua mpya ya kumtafuta huyo Yesu, ya kuhakikisha tena wewe umetimiza haki kubatizwa mara ya pili. Maana Yesu alisema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kauona ufalme. Na Yesu